Tuwili twa black.
Kwa gari aina gani?
Ni twa black hivi tuwili tudogo.
Uliripoti?
Nilienda hapa hivi ni Kayole police station. Nikaripoti, akaniambia hayuko, hajaletwa.
Umeandikisha kuna a missing person, bwanako amepotea na hajulikani kwenye ako.
So aliniambia after sijui 24 hours. Juu ati mtu akishapelekwa hivyo huwezi andika tu hivyo na hiyo saa. Na sasa si kurudi.
Okay, so venye umewambia like after 24 hours, are you planning now to go again uende uangalie kama ameandikishwa na which police station are you planning to tembelea?
Unajua mi sina mtu wa kunielekeza yani hivyo, acha niseme hivyo.
Wow. Na familia ya Nuru imefikiwa na ripoti, labda wazazi?
Hadi hao wanajaribu hiyo simu waone kama inaingia, haingii.
Hakuna mtu yeyote wa familia hata amekuja huku?
Amekuja lakini tena ameenda. Alikuwa anakuja tu kuniuliza kunaenda aje. Juu hata yeye ametoka tu kazi.
Unadhani nini inahitajika? Ungetaka support gani?
Ati?
Ungetaka support gani kumtafuta?
Saa, mi hadi siwezi jua. Juu sijui penye yako, simu wako nazo. Hadi ni manamba, kama ningekuwa na simu yake ama yangu, ningejaribu venye naweza pigia hadi wakubwa. Sina simu. Hadi food. Pesa alienda nazo zote, sina any sahi.
Na sasa si hujakula?
Nimekunywa chai.
Labda nikuulize, before ashikwe jana na before alikuwa ashapigiwa simu na watu wakimtishia ama vitu kama hizo?
Watu huwa wanamtishia tu kila siku.
Na hii ya mwisho, unasema walikuwa wamepanga kukuja kumpiga.
Alikuwa?
Wamepanga kukuja kumpiga. Ndio akasema haya.
Nasikia sijui kuna mwenye alikuwa amepeana 50,000 kwa vijana. Wakuja wamshike kona mbaya, wampige hadi wamvunjevunje miguu. So mimi nikamwambia haina haja tuhatarishe maisha yetu ama maisha yako. Nafaa tafute nyumba tuhame hapa hivi.
Na huyu mwenye alikuwa amelipa hiyo 50,000 anajulikana?
Sijui, mimi hadi simjui ni nani.
Na any mbunge yeyote amekuja kutembea, labda mbunge wa hii area, MCA ama MP?
Ni venye simu wako nazo. Ningepiga simu ndo wakuje maybe. Lakini sina simu.
So hakuna mtu amekuja hata hapa?
Hakuna. Juu sina simu, juu zote ako nazo.
Na mtu mwenye alikuwa anampigia simu akisema kuna majamaa wamepewa 50,000 wampige. Je, hamkumfuatilia mjue yeye ni nani? Na labda hii story ameipata wapi?
Ni beshte yake tu, yani alikuja tu kumwambia, alikuwa anapita, akasikia watu wakiongea, sasa akajifanya ni kama sijui anabuy kitu kusikiliza story.
So ungependa watu wakusaidiaje?
Si nataka tu kujua ni ako wapi. Sijui hadi penye yako.
Na upande wa food?
Sasa hiyo mtaona tu venye mtafanya. Juu mimi sina yeni. Pesa zote ako nazo, simu zote wameenda nazo, askari alininyang'anya simu kwa mkono. Sina venye mimi naweza fanya na sijui juu mimi nimetembea police station zote hayuko.
Wakati akichukuliwa hakukuambia kitu?
Walimpeleka mbio.
Alikuwa amekaa ama alikuwa kwa nyumba?
Si nakwambia tulikuwa tunatoa vitu tukipeleka kwa gari. Sasa ile amerudi kwa nyumba hivi na watu wanakuja.
So hata hakuwa amevaa nguo like.
Alikuwa tu na short na t-shirt. Hadi ana sweta.
We kama bibi ya Nuru Okanga, na unajua Nuru Okanga ni mtu maarufu na ni mtu anajulikana, ungeambia Wakenya nini kuhusu hali ya Nuru Okanga saa hii, na ungetaka wasaidie Nuru Okanga kwa namna gani?
Mimi nataka tu wanisaidie tu, yani venye wanaweza, hata kama mi sina simu, hata tu wakubwa wajue tu wako wapi, wajue tu yani ako wapi ama ameficha wapi, sijui.
Labda sasa unapatikana kwa namba gani sasa hii? Labda mtu anataka kukusaidia.
Ni hiyo namba ya rafiki yangu tu.
Sema.
Sawa sawa. Asante.
Aisema.
So nilikuwa naomba kama naweza nini hiyo namba at least watu wengine wajue.
Asante. Sawa.
Tutaweka ingine